Rebeka huyu anaenda wapi usiku wa manane huu? Tena kabeba ndoo ana kitambaa chekundu. Ah!
Wewe janja ndio ushashiba wewe. Umetoka wapi? Toka kalale, haribia. Toka. Nenda kalale. Jinga. Niharibia kila kitu.
Walikuwa wanataka kuingia kichumba, walikuwa wanaenda wapi? Mbona kabeba maandazi usiku wa manane huu? Mavitambaa mekundu. Huyu ana nini huyu? Kuna kitu gani anafanya? Tajua tu.
Halo? Eh. Ndio. Tukutane mahala pale pale. Huwa tunakutana siku zote au umesahau? Lakini uwe makini. Wewe ukifika nisubiri tu. Cha muhimu kuwa makini, sawa? Okay.
Karibu. Hey, Aunt Helen. Karibuni.
Hodi, hodi jamani, hodi.
Karibu. Karibuni.
Asante. Oh.
Karibuni.
Asante. Asante, hodi mpaka ndani. Asante.
Asante sana.
Shikamoo Aunt Helen.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo.
Za siku.
Salama, habari za nyumbani?
Nzuri, upo?
Nipo.
Auntie Rebecca yupo?
Yuko chumbani kwake. Ngoja nikakuitie basi.
Ah, sawa.
Auntie Rebecca. Auntie Rebecca. Kuna wageni.
Wageni hao. Jamani, mmenifurahisha kuwaona tu nimefurahi. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Franco mwanangu.
Sure.
Marahaba. Karibu sana.
Asante.
Yaani wewe mpaka uletwe na mamako ndio uje nyumba hii.
Hamna.
Acha hizo wewe. Karibuni.
Asante. Maana tumekukurupusha. Mwenyewe ulikuwa umepumzika na sisi tukavamia.
Nilikuwa napanga panga tu vitu huko ndani. Karibuni sana jamani.
Ah, asante. Haya za siku.
Ah, salama.
Hivi Dorothea yupo?
Dorothea yupo, kajaa tele yupo. Salome.
Aha.
Hebu aletea wageni vinywaji bwana.
Auntie Dolo hayupo ndani, nimemtafuta nyumba nzima sijamuona.
Hivi Dorothea anaweza kutoka peke yake mwenyewe akaenda sehemu yoyote?
Ah, hilo sio la kuuliza. Dorothea kama rafiki nyumba ya jirani hapo, anaenda.
Niwaletee vinywaji gani?
Hapana, asante sana.
Asante sana, natosha. Next time.
Kwa sababu sisi kwanza nia na dhumuni kuja kumwona Dorothea na kumletea zawadi yake.
Ah, oh, I say. Atafurahi. Maana anapenda zawadi yule.
Hata hivyo sisi sio wakaaji sana jamani, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya Dorothea na tumemkosa. Hatuwezi kuendelea tena jamani, maana tumemisi sana.
Hapana, hapana jamani. Sababu hebu kawaandalie wageni chakula.
Sio wakaaji jamani, tutakuja hapa kwetu. Tutakuja siku nyingine, tutashinda hapa, tutakula, tutazungumza. Tena siku hiyo itakuwa siku nzuri na Dorothea tutamkuta.
Tutalala pia.
Basi sawa, kwa sababu mmeamua wenyewe. Karibuni sana.
Tunashukuru.
Haya, asante.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Sawa dogo, tutarudi tu.
Hutaki hata kusubiri chakula.
Haya.
Ngoja mimi niwatoe.
Auntie Rebecca, basi ngoja nikuage.
Haya, karibu Franco.
Next time utakuja.
Haya, karibu sana mwanangu.
Sawa. Salome, mtu toe bana.
Mwanangu Ocho, nimekuita hapa kuna jambo nataka tuongee. Mwanangu, umeshakuwa mkubwa sasa eh? Unapaswa uoe. Au unakosea baba?
Hapana. Ni kweli, lakini sitakiwi kukurupuka mama. Mchumba yupo ila tunajiandaa.
Wow. Hayo ndio maneno ya kusema mwanangu. Hebu niambie basi, ni mtoto mzee nani hapa kijijini?
Mama, taratibu. Muda ukifika tu nitakwambia.
Sawa mwanangu.
Ukuu wa Chimata. Shemeji, shemeji ukuu. Shemeji wa uongo mimi sitaki. Ukuu wa Chimata. Hivi mashikio yangu hapo. Wewe utakuwa
Mzee Jangala.
Nimesikia.
Hivi maisha mpaka lini mume wangu?
Maisha.
Eh? Yaani kila kukicha pombe wewe, bao wewe, unafundisha nini mwana wa Ocho?
Mama bana, huyu wewe achana naye tu.
Wewe shika alabu yako na alabu ikushike. Wewe sio kunielesha mimi hayo, unasikia? Utakiwa uone aibu. Unalala bure, mahitaji yako yote bure, una maana, una shughuli yoyote, una faida yoyote. Nikuulize, wewe unataka kuoa na wewe mtu wa bure wa kila kitu. Sasa ukioa huyo ukioa atakula nini?
Unasikia maneno ya baba? Unasikia maneno yake? Kwani anayefanya shughuli zote humu ndani, shughuli za shamba, shughuli zingine zote nani anafanya? Mimi singekuwa nyie mngekuta mimi nishaondoka.
Wewe bwana wewe, mimi usinitishe, unasikia?
Usimkasirikie babako eh? Najua kwamba inakuuma.
Wewe si kama hata ukienda si kama vile kuvuja kwa pakasa bwana mafuya msukucha. Una faida gani? Unanitisha mimi? Mimi na shida. Pako ufike mahali mimi naenda mimi. Nenda. Mimi na shida. Hebu niangalie vizuri na shida. Mimi nikitaka hela nikikoa tu mwanangu Janet. Yushi tu hapa nyunyezi mashairi, yushi tu hela. Nimekuja hapa. Sati mkwe wangu. Eh? Mkwe wangu ama sati. Wala sikumtuma wala sikumuomba. Janet amepata mume.
Jamani.
Kabisa.
Mwanangu usiongee hivyo. Eh?
Leo ya ugonjwa tu hapa bwana. Mtu
Mimi nishachoshwa bana.
Ocho, hebu njoo subiri kwanza mwanangu.
Mimi nishachoka. Mama, mimi naenda kulala bana.
Subiri, subiri, subiri kwanza mwanangu. Subiri njoo Ocho.
Mimi mzee ashanichosha bana.
Wewe nenda bwana wewe.
Na leo utalala hapa hapa. Hakuna kukuamsha.
Nenda.
Mama Sofi, mbona kunipa habari ya safari yenu? Ilikuwaje?
Hilo kwanza mume wangu naomba unisamehe sana. Nimepitiwa. Lakini nashukuru Mungu safari yetu tumeenda salama na tumerudi salama kama unavyotuona. Ila yule mlengo ambaye tulimfuata Dorothea hatukumkuta.
Kumkuta? Atakuwa alienda wapi?
Ndio baba. Ni kweli kabisa. Dorothea kuwa nyumbani. Lakini Auntie Rebecca anasema kwamba amepata rafiki jirani pale. Well, I'm not so sure about that. Lakini naweza sema na mashaka na hilo swala. Kwa sababu tulivyokuwa tunaongea naye mimi na mama ana kwa ana, alikuwa anaonyesha kama anaongea kwa mashaka hivi, ana wasiwasi.
Hata mimi wangu nilishangaa. Yaani nilishangaa kabisa, anasema kwamba oh nani Dorothea sasa hivi ana rafiki huko na ndio ameenda huko. Hilo lilinishangaza.
Kikubwa awe salama na mwenye afya njema, hilo tu basi.
Na hiyo hasa ndio kubwa. Yaani awe salama huko alikokwenda, aende salama na arudi salama. Hayo mengine atajua mwenyewe Rebecca.
Hatari.
Ocho. Ocho.
Naam mama.
Mwanangu. Yaani kuita kote kuna nikalia kimya.
Najua unachotaka kuniitia.
Mwanangu, najua kwamba una hasira.
Lakini hata kwa mimi mama yako, eh? Hivi unavyokuwa hivyo, unaniweka katika hali gani mimi?
Hapana mama. Mimi naona mimi na baba tushashindwana. Bora tu mimi niondoke nikafanye maisha yangu.
Basi mwanangu usifanye hivyo. Basi wewe nyumbani ndani kapumzike kidogo. Baadaye utanifuata shambani mwanangu. Tukumalizie yale matuta ya mihogo yaliyobaki. Sawa mwanangu?
Nikapumzike tena. Yatakuwa mengine. Bora tu tuongozane wote twende shamba.
Sawa mwanangu, haina shida. Basi mimi natangulia.
Haya mama.